Mimi naitwa Amri Huseni.
Amri Huseni, vijana wa zamani. Umecheza mpira mzee wangu?
Hapana, sikucheza lakini naujua mpira.
Unaujua mpira kindakindaki na ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Sasa tumezungumza na wajumbe, tumezungumza na mjumbe wa kwanza, wa pili na pia tumezungumza na katibu moja kwa moja kupitia SHUTIKALITV kwamba wanasema wao mnaenda kushinda kwenye mechi dhidi ya Njombe Mji. Nini kinawapa kiburi nyinyi kwamba mkisema kwamba kesho mnaenda kushinda mechi hiyo?
Kwanza Yanga ni taifa kubwa. Nadhani kama mtu haijui Yanga basi huyo haijui. Lakini Yanga ni taifa kubwa. Yanga tuna daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Sisi haturudi nyuma. Kama alivyosema mzee, sigeuki nyuma, kugeuka jiwe. Si mbele tu.
Mnaluka viunzi. Sawa sawa. Na labda tena tuzungumze na mjumbe tena wa tawi hili, tukizungumza machache kuhusiana na mechi hiyo, tukitimisha kabisa moja kwa moja kupitia SHUTIKALITV hapa. Ndugu mjumbe, tumezungumza na katibu lakini pia tumezungumza na wajumbe wakisema kwamba nyinyi mnaenda kushinda katika mechi ya kesho. Tumezungumza nao. Wewe unalizungumziaje?
Mimi labda nikwambie kwanza, mimi Saidi Ngota. Kwanza nikupe jina. Saidi Ngota wa tawi la Umoja Tandale. Ninachozungumza, ahadi pwani macho ngalawani.
Ahadi
Ahadi pwani macho ngalawani. Mnapoweza kufika pwani, basi lengo lenyewe mnasema meli gani inakuja au jahazi gani inakuja na samaki gani wamo. Hili ndio liliopo. Kwa hiyo sisi hivi sasa tunaanza safari, tunaendea huko huko Njombe. Sasa hao Njombe, sisi tutakuwa tumefika pale Njombe, sasa tutatizama kitachopatikana Njombe, na lazima kipatikane, wazadi tunakwenda. Hili mimi nafikiri ndio nilionalo, wala sina zaidi.
Kumekuwa na mgogoro mingi ambayo imekuwa sio mgogoro, amini, kumekuwa na matatizo mengi ambayo yameiandama Yanga na watu wanasema hii ndio sababu ambayo inafanya Yanga iweze kufanya vibaya. Ukiangalia matatizo ambayo yamekumba, kulikuwa kuna matatizo ya pesa na nini, lakini pia kulikuwa kuna matatizo ya kiuongozi, wengine hawakuwepo na kulikuwa na matatizo. Hili ndio limewasababishia nyinyi kuweza kufeli kupata matokeo mazuri katika mechi ya kwanza. Unazungumzaje hili swala?
Inawezekana, lakini si tunajipanga. Hayo yote alikuwepo na yawepo, lakini na sisi tunajipanga. Kwa hiyo sisi tunawaendea huko wao Njombe. Sisi safari yetu tunawaendea Njombe, matokeo ya Njombe tutayakuta Njombe.
Basi shukrani sana. Moja kwa moja tulikuwa hapa katika tawi la Umoja la Young African katika mtaa wa Tandale tukiripoti kutoka SHUTIKALITV. Ulikuwa nami Emed Ramazani Dule. Nikutakie siku njema, naweza kuwafanya maandalizi mema, lakini pia usisahau kutembelea katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Katika upande wa Facebook na Twitter unatupata Shutikali, lakini katika upande wa Instagram unatupata shutikali_tz, lakini katika upande wa YouTube channel yetu usisahau pia kusubscribe katika SHUTIKALITV. Shukrani na asanteni sana.